Mafanikio ya miaka 4 ya Dr. Samia jiji la Dodoma.
Kata ya Hazina inapatikana ndani ya jiji la Dodoma. Kata hii ina sifa ya kuwa na mchanganyiko wa maeneo ya makazi na biashara. Kwa upande wa makazi, kuna mitaa mbalimbali inayounda kata hii, ikiwemo maeneo yenye wakazi wengi na yale yanayoendelea kukua kutokana na uhamiaji. Kata hii imezungukwa na miundombinu ya kimaendeleo kama vile shule za msingi na sekondari, hospitali ya taifa ya afya ya akili Mirembe, makao makuu ya shirika la madini la taifa STAMICO na gereza kuu la Isanga. Na kukaribisha tujumuike pamoja katika kuangazia makala hii maalum inayochambua kwa kina mafanikio yaliyopatikana ndani ya kipindi cha miaka 4 ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya kata ya Hazina. Margaret Kisanga, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mlezi, anaanza kwa kutueleza namna shule ya msingi Mlezi imenufaika na maboresho ya miundombinu ambayo imeinua hali ya ujifunzaji na ufundishaji. Sambamba na hilo, ameshukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuboresha shule hiyo yenye mjumuisho wa watoto wenye mahitaji maalum.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Margaret Kisanga, mkuu wa shule Mlezi, shule ya msingi iliyoko katika jiji la Dodoma. Shule yetu ya msingi ya Mlezi ni mojawapo ya shule ambazo tumepata fursa mbalimbali kupata fedha kutoka kwa mama yetu Samia Suluhu kwa kipindi ambacho yuko madarakani. Tumepata milioni 80 kwa ajili ya kujenga madarasa 4 na ofisi 2 za walimu. Lakini pia tumepata milioni 15 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya maji taka ya vyooni. Pia tumepata milioni 20 kwa ajili ya kujenga matundu 20 ya vyoo. Hizo ni jitihada kubwa sana ambazo tunaziona kwetu, zimetusaidia sana katika jamii yetu nzima ya shule ya msingi Mlezi, ambayo imepelekea pia watoto wetu kusoma kwa ufanisi, lakini kuondoa ile hali ya watoto kutokupenda kuja shuleni, kwani mazingira yetu yameboreshwa, na kuondoa ule hali ya msongamano darasani, na hata hivyo kuondoa utoro katika shule yetu ya msingi Mlezi. Tunawashukuru sana kwa wadau hao ambao wameleta misaada mbalimbali katika shule yetu. Nashukuru sana.
Tusikie maoni ya Abdullah Mtweve, mzazi na mjumbe wa kamati ya shule ya msingi Mlezi, anatueleza namna wanaishukuru serikali kwa kuboresha mazingira ya shule ambayo yataongeza tija na ari kwa wanafunzi kupenda masomo.
Kwa majina naitwa Bwana Abdullah Obedi Mtweve, ni mzazi vile vile ni mjumbe wa kamati ya shule. Nashukuru kupata nafasi hii, lakini vile vile tunapenda kumshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuboreshea mazingira ya ufundishaji ya walimu pamoja na wanafunzi. Kiukweli shule yetu imepokea miradi mbalimbali mpaka hivi sasa. Tuna majengo mapya ya wanafunzi, vile vile tuna ofisi mbili za walimu. Jumla ya milioni 127 kwa kipindi cha mwaka 2021 2025, shule ilipokea milioni 127 ambazo zimetumika kufanya ujenzi wa matundu ya vyoo, ofisi za walimu pamoja na majengo manne ya shule. Tunapenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuboresha hali pamoja na mazingira mazuri ya kujifundishia wanafunzi wetu. Kwa hivi sasa shule yetu ya Mlezi ina performance yake inaongezeka. Tunashukuru inaongezeka, lakini ongezeko hili linaendana na miundombinu inayoboreshwa kadri siku zinavyokwenda. Kiukweli tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuboreshea mazingira na kuendelea kuboresha mazingira ya shule hii. Kwa hivi sasa hata utoro umepungua, mazingira ni mazuri, watoto wanajifunza vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Mwanafunzi wa darasa la sita Karen Isidori anatoa yake ya moyoni baada ya maboresho ya madarasa na vyoo shuleni hapo.
Kwa jina anaitwa Karen Isidori, nimetokea katika shule ya msingi Mlezi, nasoma darasa la sita. Kwanza kabisa tunashukuru serikali ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Asante kabisa kwa kutujengea madarasa manne tunayo, inatuondolea misongamano ya wanafunzi shuleni kuja.
Kwa mfano watu walikuwa watoro, tunakuwepo sio watoro, na inatunufaisha kwa tunakuwa tunafaulu darasani na tunaahidi kwamba tutakuwa tunafaulu darasani na kuwasikiliza walimu.
Serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi madhubuti wa Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia mradi wa EP4R imefanya ujenzi na maboresho makubwa katika shule ya msingi ya Amani ili kuboresha miundombinu ya kujifunzia na kufundishia. Shule hiyo ni miongoni mwa shule zinazofanya vizuri kimatokeo katika jiji la Dodoma, na neema ya maboresho hayo yanaenda sambamba na elimu inayotolewa. Huyu hapa ni Mwalimu Job Mwakalambo, tumsikilize.
Katika miaka minne ya serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, shule yetu ni miongoni mwa shule zilizonufaika na maboresho makubwa yaliyofanyika katika sekta ya elimu. Shule hii ilipokea fedha za ujenzi wa madarasa mawili kutoka mradi wa Lipa kwa Matokeo EP4R shilingi milioni 40 ambazo zimewezesha ujenzi wa madarasa mawili na ofisi ya walimu, lakini pia ni pamoja na kuweka samani za wanafunzi. Katika mradi huo pia wa EP4R, yani Lipa kwa Matokeo, tulipokea pia fedha za ujenzi wa vyoo matundu 6 ambazo ni shilingi milioni 6,600,000. Sambamba na ujenzi huo pia serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan iliwezesha ukarabati wa shule yetu ya msingi Amani ambayo ni miongoni mwa shule kongwe hapa jijini Dodoma, kwani shule hii imejengwa na wamisionari wa Kilutheri mwaka 1944 na ilichukuliwa na serikali mwaka 1960. Sasa toka imejengwa kipindi hicho haikuwa imewahi kufanyiwa ukarabati hadi awamu hii ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwenye kipindi cha awamu hii ya sita shule imeweza kukarabati madarasa 7 na ofisi 2 za walimu na kuiwezesha kuwa shule ya kisasa kabisa ikilinganishwa na shule zinazojengwa hivi sasa, kwa sababu tuliweza kuezua paa, tukapaua upya, tukaondoa madirisha ya kizamani, tukafunga madirisha ya aluminium, tukapaka rangi, tukaweka milango mipya, lakini pia tumewezesha kuwawezesha wanafunzi kusoma katika mazingira rafiki kwa sababu shule ilipokarabatiwa tumewezesha kufunga dari ambayo linasaidia kupunguza joto madarasani. Kwa hiyo kwa kipindi chote shule imepokea miradi mbalimbali ikiwemo ukarabati wa shule kama nilivyoeleza, lakini pia tumepokea madawati 180 yenye gharama ya shilingi milioni 18,900,000. Hivyo kwa kipindi hiki chote cha Daktari Samia Suluhu Hassan shule imepokea shilingi milioni 135,500,000. Lakini ukiacha ukarabati wa madarasa, serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan imetuwezesha kupokea fedha za uendeshaji wa shule ambazo pia sisi kupitia fedha hizo zimetuwezesha kufunga mfumo wa mahudhurio wa kisasa ambayo mwalimu hahitaji kusaini daftari tena anapofika hapa shuleni. Sambamba na uboreshaji wa mazingira, shule hii ni shule bora pia hapa mjini kwa sababu ni shule inayofanya vizuri kitaaluma kwa miaka mingi mfululizo. Kwa miaka 5 mfululizo shule hii imekuwa ikifaulisha wanafunzi kwa 100%. Wanafunzi wote wanaofanya mtihani wa darasa la 7 wanafaulu na kujiunga na kidato cha kwanza. Lakini pia kwa mwaka 2023 shule hii ishika nafasi ya pili kiwilaya na nafasi ya 5 kimkoa. Lakini kwa mwaka 2024 shule hii ishika nafasi ya kwanza kiwilaya kwa shule za serikali na shule ya 3 kimkoa kwa shule za serikali. Kwa hiyo maboresho haya yametuwezesha kuwa na mazingira rafiki ya kufundishia na kujifunzia na kuwezesha kutoa taaluma bora kabisa na kuwezesha wanafunzi kufaulu vizuri katika mtihani. Tunawashukuru pia viongozi wetu. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kuwezesha haya mambo yote kufanikiwa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa Dodoma mjini Anthony Peter Mavunde aliyewezesha kwa kiasi kikubwa ukarabati wa shule hii, kwa sababu ndiye aliyetuombea fedha kwa mkurugenzi wa jiji na kuwezesha fedha kupatikana. Lakini pia tumshukuru Mheshimiwa Diwani Samuel Mziba, diwani wa kata ya Hazina, ni diwani anayetoa ushirikiano sana. Vikao vyetu vyote vya wazazi anafika na kuwashauri wazazi namna bora ya kutoa ushirikiano kwa shule ili kuweza kupata matokeo.
Pamoja na mafanikio hayo chanya yanayoonekana baada ya ukarabati huo, tusikie shuhuda na shukrani za wanafunzi pamoja na wadau wa elimu ambao wamepewa dhamana na wazazi kusimamia taaluma na miundombinu ya shule, lengo likiwa ni kuifanya shule ya msingi ya Amani kuwa na viwango vya juu sana kwa ubora kitaaluma.
Kwa majina naitwa Jeni Matthew Rueve, mimi ni mwenyekiti wa Umoja wa Wazazi pamoja na Walimu shule ya msingi ya Amani.
Kwanza awali ya yote ninamshukuru Mwenyezi Mungu sana mpaka hapa tulipofikia, lakini pia ninayo sababu ya kushukuru uongozi wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa misaada ambayo anatupa na maboresho ambayo ameweza kutufanyia ya kifanisi mpaka kufikia siku hii ya leo. Ukiangalia mazingira ya shule yetu, kwanza awali kabisa hayakuwa hivi. Kwa kweli yalikuwa ni madarasa ambayo yanasikitisha. Watoto walikuwa wakisoma wakikaa darasa la upande wa pili, mtoto mwingine anaweza akamuona mtoto wa upande wa pili. Yani yalikuwa yametoboka, yalikuwa yanavuja sana. Wakati wa mvua watoto wetu walikuwa wakipata changamoto sana, kiasi kwamba ilikuwa ikipelekea mvua ikiwa inanyesha watoto hawawezi kukaa madarasani kwa sababu yalikuwa yanavuja kwa kiasi kikubwa. Lakini tunamshukuru mama alipokuja akaliona hilo, akaona ni vema na haki sasa awafikie watoto wetu kwa namna nyingine. Aliweza kutupatia fedha ambazo zikatuwezesha kufanya ukarabati wa shule yetu kwa asilimia fulani. Tunashukuru sana, lakini mbali na kumshukuru mama, pia tunamshukuru Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Dodoma mjini, Mheshimiwa Peter Anthony Mavunde. Yeye ndo alipelekea mpaka kufikia pesa hizi za jiji kutufikia na hatimaye shule ya Amani ikawa miongoni mwa shule ambazo zimefanyiwa ukarabati. Lakini siwezi kumsahau diwani wa kata yetu, naye pia yuko bega kwa bega kwa sababu anahakikisha tunapata maendeleo ya kifanisi katika kuikuza elimu yetu. Shule ya Amani ni miongoni mwa shule ambazo zinafanya vizuri sana hapa Dodoma, lakini ina maana hiyo yote ni ushirikiano wa wazazi, walimu, wanafunzi na viongozi wetu wa kiserikali kwa namna wanavyoweza kutufikia.
Kwa majina naitwa Doreen John Mkenda, nasoma katika shule ya msingi Amani darasa la 7. Nimekuja kusimama hapa mbele yenu, nimekuja kuishukuru serikali kwa kukarabati madarasa yetu pamoja na vyoo. Madarasa haya yametusaidia katika kujifunza na kusoma kwa bidii. Pia wametuletea madawati ya kutosha, kwa sasa watu tunakaa vizuri bila kubanana wala kupigana. Asanteni.
Kwa majina naitwa Yasir Juma Muhammad, nasoma katika shule ya msingi ya Amani darasa la 7. Nashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na awamu ya 6 Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukarabati vyoo, madarasa na kuongeza madawati na kuongezekaji wa walimu shuleni. Kwa kuwa hivyo utorokaji wa wanafunzi shuleni umepungua. Asanteni.
Shule ya Sekondari Hazina jiji la Dodoma ni mnufaika wa maboresho makubwa ya miundombinu. Tupate simulizi ya mkuu wa shule Genea Masengwa akitujuza maendeleo makubwa yaliyofanyika katika shule hiyo kupitia serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Kwa jina naitwa Mwalimu Genea Shija Masengwa, mkuu wa shule ya sekondari Hazina. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai. Pia nishukuru serikali ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea kiasi cha shilingi milioni 254 kwa ajili ya shughuli mbalimbali katika shule yetu ya Hazina Sekondari jiji la Dodoma, ikiwemo ukarabati wa jengo la utawala na umaliziaji wa jengo la utawala, ujenzi wa madarasa 4 ya Uviko 19 ambayo yalitumia milioni 80 na ujenzi wa madarasa 5 na ukarabati wa darasa moja. Pia kuna ujenzi wa matundu 12 ya vyoo na ukarabati wa matundu 8 ya vyoo. Mpaka sasa shule yetu ina matundu 22 ya vyoo vya wanafunzi, kwa maana 12 ni yamejengwa kipindi cha awamu ya Samia Suluhu Hassan ambayo ni awamu ya 6. Kwa tunamshukuru sana mama yetu, yametusaidia kupunguza hayo matundu ya vyoo, kupunguza msongamano wa wanafunzi. Walikuwa wanatumia matundu ambayo yako sehemu moja, upande mmoja wasichana na upande mwingine wavulana, lakini kwa sasa yako tofauti, 10 kwa wavulana, 10 kwa wasichana, na walimu pia wamejengewa matundu mawili na kufanya matundu 22. Ni awamu pekee tangu shule ianze kujenga Matundu 12 kati ya matundu 24 ya vyoo. Kujenga madarasa mengi, tuna madarasa 22 mpaka sasa tulijenga madarasa 9 kati ya madarasa 22 kwa shule hii tangu ianze 2007. Kwa unaweza ukaona ni namna gani ambayo awamu ya sita imefanya kwa muda mfupi. Kwa tunamshukuru sana mama yetu, tunazidi kumwombea dua aendelee kuwa na afya njema ili aweze kuboresha mazingira zaidi. Pia madarasa yamepunguza msongamano wa wanafunzi, ambapo wanafunzi wanakaa wachache sasa, tofauti na mwanzo ambapo walikuwa wanarundikana unakuta mpaka 100. Kwa sasa hivi wanaweza kupata nafasi na hewa ya kutosha. Nadhani mnakumbuka kulikuwa na uviko 19. Ndiyo hamasa kubwa ambayo ilijenga madarasa kwa ajili ya kuweza kutoa hewa kwa watoto wanapokuwa wamekaa darasani, kuondoa ule msongamano wa maambukizi mbalimbali. Kwa sasa hivi watoto wanasoma bila kuwa na msongamano. Kwa wanapata hewa safi, wanaweza kumsikiliza mwalimu vizuri, tofauti na mwanzo wamekaa wamebanana, wanakuwa mwalimu hawamsikilizi, mara joto. Asante.
Nao wanafunzi wanufaika wanatoa shuhuda zao ni kwa jinsi gani maboresho katika shule hiyo yamechangia ubora wa ufundishaji na ujifunzaji.
Jina langu naitwa Stefano Marco Zakaria, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule hii ya sekondari Hazina. Mimi nimeripoti hapa na kuanza kidato cha kwanza mnamo mwaka 2022. Lakini tuliporipoti sisi ndio tulikuwa wanafunzi wa kwanza kabisa kuanza kutumia madarasa ya mradi huu wa Uviko yaliyojengwa kwa msaada wa Mama Samia Suluhu Hassan katika awamu hii ya sita. Ujenzi wa mradi huu na madarasa haya yamekuwa na manufaa makubwa kabisa kwa wanafunzi, kwani kikumbuka wakati tunaripoti tulikuwa tukija asubuhi kwa sababu yalikuwa yameboreshwa yakiwa na taa na ubao yakionekana vizuri, kwa tulikuwa tuna uwezo wa kusoma hata kukiwa na giza. Ile ilikuwa inatusaidia kupata muda mzuri wa kuweza sisi wenyewe kujisomea hata katika nyakati zile za asubuhi, kitofautisha na madarasa yaliyokuwepo ambayo yalikuwa hayana ubora wa kiasi kikubwa kama yalivyo haya. Haya yaliyokuwepo mengi hayana taa, lakini pia hata mbao hazijaboreshwa sana, zina mapungufu. Lakini haya tuliokuwa tunatumia yalikuwa ni bora zaidi kwa sababu yalikuwa na taa za kutosha, lakini pia yamejengewa kwa sakafu ya marumaru. Hii ilisaidia pia hata kuongeza ufaulu kwa wanafunzi kwa kuwapatia muda mzuri wa kujisomea na utulivu wa akili wakati wa kujifunza. Lakini pia madarasa haya yameweza kusaidia kwa uongozi wa shule kwa sababu yametumika kama sehemu ya wanafunzi wanaokaa bweni kukaa na kulala humo, kwani madarasa mengine si mazuri sana kwa matumizi ya kulala kwa wanafunzi. Kwa hiyo haya yamesaidia hata kwa wanafunzi walioko kambi kwa ajili ya kuishi vizuri katika mazingira mazuri na kupata nafasi nzuri ya kujisomea kwa ajili ya ufaulu wao binafsi. Lakini nashukuru sana serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika awamu ya sita kwa kuona uhitaji wetu na kutusaidia kuboresha madarasa na kuongeza wingi wa madarasa haya, lakini pia kuongeza vyoo. Kulikuwa na vyoo vichache sana ambavyo tulikuwa tunashare wavulana na wasichana, lakini kwa kuongeza hivi imeweza kuweka mazingira mazuri kwa ajili ya kujifunza na kujisomea, lakini pia na mazingira mazuri kwa ajili ya wanafunzi kuishi wakiwa katika mazingira haya ya shuleni. Kwa hiyo nashukuru sana uongozi huu, lakini namshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuona uhitaji wetu na kutusaidia katika nafasi hii aliyoweza. Mungu ambariki sana.
Kwa majina naitwa Atika Adam Kasim, mwanafunzi wa kidato cha 4A kutoka shule ya sekondari Hazina. Huu ujenzi wa awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan na John Pombe Magufuli imetusaidia sana sisi wanafunzi, kwani hata ukiangalia kuanzia mwaka 2020-2021 kulikuwa kuna msongamano sana wa wanafunzi katika madarasa. Hivyo ujengaji wa haya madarasa, sio tu madarasa na pamoja na vyoo, umetusaidia sisi wanafunzi, kwani kulikuwa kuna msongamano sana Wa wanafunzi, unaweza kukuta wanafunzi 70, 60 katika darasa moja. Hivyo ujengaji huu umetusaidia kuleta kupungua kwa wanafunzi hadi kuwa at least wanafunzi wanakuwa 40 kwenda chini. Kwa hiyo inakuwa inaleta uelewa mzuri kwa wanafunzi wote na kupandisha ufaulu. Pia imetusaidia katika hata tunavyoona kuna kambi kwa wanafunzi kwa kutumia hayo hayo madarasa yaliyojengwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, kwani hayo madarasa ambayo yalijengwa baadhi tumeyatumia kama kambi kwa wanafunzi ili kuongeza ufaulu wa shule kwa wanafunzi wa kidato cha form 2, kidato cha pili na cha 4. Kwa hiyo imetusaidia kuongeza ufaulu.
Swala la lishe bora ni mtambuka kwa sasa katika shule zote za jiji la Dodoma. Lishe inasaidia mwanafunzi kubaki na utimamu na kuweza kuhimili masomo. Afisa mtendaji wa kata ya Hazina Tunu Dachi anatueleza namna wanahamasisha matumizi ya nishati safi katika kuunga mkono kampeni ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuondoa matumizi ya nishati chafu ya kuni na mkaa.
Kama wiki mbili zilizopita, mbunge wetu na waziri wa madini Mheshimiwa Anthony Mavunde alikuja kuzindua mradi wa Puma Gas katika sheli ya pale ya kata Hazina, na mitungi ya gesi zaidi ya 500 kama sikosei ilitolewa kwa wananchi kwa ajili ya kuhamasisha matumizi ya nishati safi na nishati mbadala ili kuunga mkono kampeni ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo ameizindua mwaka jana kwa ajili ya matumizi ya nishati safi ili kutunza mazingira, lakini pia kupambana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi.
Swala la lishe katika shule yetu lipo, watoto wanapata uji kuanzia chekechea hadi darasa la pili, na darasa la tatu hadi darasa la saba wanapata chakula cha mchana shuleni. Hiyo ndio hali halisi ya lishe katika shule yetu, na wazazi ndio wanaochangia michango hiyo ya chakula shuleni.
Naitwa Edita Kishe, mzazi wa Erastus Charles, darasa la 7. Nimekuja kwenye kikao cha wazazi, tumeitwa hapa shuleni. Tupo wazazi ni wengi, ila tumejitokeza ni wachache kwa ajili ya kuzungumzia kuhusu lishe mashuleni. Kwa upande wangu mimi kama mzazi, chakula mashuleni ni tija kwa sababu mtoto anatoka nyumbani asubuhi hajanywa chai, inafika mpaka ile saa 7 hajala, masomo yanaendelea mpaka saa 11 hajala, inakuwa ni ngumu sana. Tunatakiwa tujitahidi sisi wazazi, mpe ile hela ambayo inatakiwa kwa ajili ya chakula shuleni. Ikiwezekana basi, kama imeshindikana kabisa, toa hata nusu nusu, nayo inasaidia.
Shule hii pia inatoa huduma ya chakula. Nawashukuru wazazi na walezi wenye wanafunzi kwenye shule hii ya msingi Amani kwa sababu wamekuwa chachu ya mafanikio, kwa sababu wamewezesha wanafunzi wote wanaosoma shuleni hapa kupata chakula cha mchana. Mgawanyiko wa chakula huko kama ifuatavyo. Kwa darasa la kwanza, la pili na darasa la awali, wao wanapata uji saa 4 kwa sababu wao ratiba ya masomo inaisha saa 5:30. Lakini kwa darasa la tatu mpaka la saba wanafunzi wote wanapata chakula cha mchana shuleni. Kwa hii pia ni kuitikia mwito wa serikali ya awamu ya sita inayotaka taasisi zote zinazotoa huduma ya kielimu ziweze kutoa chakula cha mchana mashuleni ili kuondoa wanafunzi katika wimbi kubwa la udumavu ili waweze kukua kiakili na kimwili na pia waweze kufundishika darasani.
Awali tulikuwa na changamoto watoto kupata lishe, ilituia vigumu sana, lakini tulijaribu kufanya mikutano ya wazazi, tukakaa nao, tukawaeleza juu ya umuhimu wa wanafunzi kupata lishe shuleni. Tunawashukuru sana wazazi wa shule ya msingi Amani, walitusikia sauti yetu tulipoongea na swala la lishe likawa ni zuri, wakakubali wito wetu na wameutikia, wameupokea. Kwa hiyo watoto wote wanapata lishe shuleni na manufaa wanayaona ya kupata lishe shuleni. Ndio maana tumekuwa tukifanya vizuri sana kwenye matokeo yetu ya mitihani ya kitaifa. Watoto tunakuwa tunashika nafasi ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu katika mkoa na ngazi za kiwilaya.
Pia kuanzia mwaka jana tumeweza kupata chakula, analeta unga kupitia kwa mkurugenzi wa jiji la Dodoma, watoto wanapata uji, wanapata na chakula cha mchana. Hii imesaidia pia kuongeza ufaulu, na kuja mwaka huu tulipandisha ufaulu mpaka kupata tuzo kutoka kwa mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dodoma kwa kupandisha ufaulu. Hii ni mojawapo ya kuweza kupata chakula kwa watoto wetu, wanakaa bila njaa.
Tuzidi kumuomba aendelee kutoa hiyo huduma. Mwenyezi Mungu ambariki sana. Ni huduma ya kipekee ambayo tangu nianze kazi sijawahi kuiona, kutolewa chakula kwa watoto wanakula bila mchango wowote.
Tuwasikie watumiaji wa nishati safi namna wananufaika na wanaishukuru serikali kupitia Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuanzisha kampeni ya matumizi ya nishati safi.
Katika shule yetu tunatumia nishati safi ya kupikia chakula cha wanafunzi na walimu, ambako tunatumia gesi kwa ajili ya kupikia. Tunapata fedha hizo katika elimu bila malipo kwa ajili ya kuwapa watoto chakula, watoto wenye elimu maalum. Ndiko tunakopata fedha kwa ajili ya kununua nishati safi kwa ajili ya kupikia watoto. Ana hatua hii tuliopo katika swala zima la nishati safi, yani nishati gesi, ni katika kumuunga mkono tamko la Rais katika nchi nzima ya Tanzania kwamba wananchi wote waweze kutumia nishati safi, yani gesi. Na sisi pia tunawahamasisha wengine ambao hawatumii gesi waweze kuona umuhimu wa kutumia gesi, kwani nishati ambayo ni safi na salama ambayo inasaidia sana na kurahisisha katika swala zima la kupika chakula kwa wanafunzi na hata kwa walimu pia.
Utunzaji wa mazingira ni swala endelevu kwenye kata yetu. Mwezi uliopita sekondari ya Hazina tumepanda miti 1500 tukishirikiana na taasisi ya Mama na Mwana Foundation. Tumepanda nao miti pale, lakini pia tuna bustani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba lishe ya watoto wetu shuleni inakuwa iliyo bora na yenye tija, kwa sababu hatutaraji watoto wapate mlo shuleni ambao una mapungufu, tunataka wapate mlo kamili. Kwa hiyo pale tuna bustani za mboga mboga, tumepanda mchicha, spinach pamoja na Chinese.
Pia ametuhamasisha tukapanda miti. Mpaka sasa tuna miti 1461 kwa shule yetu ya Hazina Sekondari. Tuna msitu wa mama. Msitu huo utakuwa ni kwa manufaa ya wanafunzi kujisomea. Ni eneo maalum ambapo baadaye vimbweta vitajengwa, wanafunzi watakuwa wanakaa pale na kujisomea. Mpaka sasa kwa kipindi cha awamu ya sita tuna miti 1461. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuhamasisha tuweze kupanda miti kuweza kukijanisha Dodoma na taifa letu kwa ujumla.
Sambamba na hiyo, shule pia inajihusisha na utunzaji wa mazingira. Ukizunguka shule yetu yote, kuzunguka madarasa yote imepandwa maua. Lakini sambamba na maua, shule hii inapanda miti kila mwaka. Kwa mwaka huu masika hii Januari Machi, shule hii imeweza kupanda miti 150 ambayo inatunzwa kuhakikisha kwamba inakuwa.
Kwa kweli itachatua, kwa sababu kwanza itakuwa limesogeza huduma karibu kwa wananchi, lakini pia hata sisi watendakazi tutakuwa tumepata nafasi, kwa sababu kwa sasa tunarundikana kama hapa mnavyoona, tumerundikana kwenye jengo hili, lakini tukipata jengo letu ambalo limekamilika, huduma zitaboreka, kwa sababu tutakuwa na faragha katika utendaji wa kazi, na tunataraji kutoa huduma ambayo itakuwa na tija kwa ajili ya jamii yetu ya kata ya Hazina.
Kupitia mikopo ya 10% inayotolewa na halmashauri kutoka katika mapato ya ndani bila riba, wakazi wa kata ya Hazina wamepata fursa ya kuboresha maisha yao kiuchumi. Katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, makundi mbalimbali wakiwemo vijana, wanawake na watu wenye ulemavu wamenufaika na mikopo hiyo kwa kuanzisha na kuendeleza miradi ya kujikimu. Sikujua Mkika, afisa maendeleo ya jamii wa kata ya Hazina, anafafanua kwa undani namna mikopo hiyo imekuwa chachu ya maendeleo kwa walengwa.
Mimi naitwa Leticia Anatoli Rutaizibwa, ni mwenyekiti wa kikundi cha Angel Group Hazina ambao tuko hapa hapa Hazina. Kikundi chetu kina wanachama watano. Kikundi chetu tunajishughulisha na ufugaji wa kuku wa nyama. Ni mradi ambao tumekuwa tukiendelea nao kwa kuwezeshwa na mkopo ambao tulipewa kutoka halmashauri ya jiji, lakini kwa msaada wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kikundi chetu cha Angel Group tulipewa kiasi cha milioni 10 ambao tulipewa mwaka 2023. Huu mkopo baada ya kuupata wa milioni 10, tulijenga banda, tukaweka mifumo ya umeme, tukanunua vifaranga, tukanunua vyombo vya kulishia kuku, na kunyweshea maji, tukatafuta vitu vyote ambavyo vinahusiana na ufugaji wa kuku, chakula, dawa, chanjo. Hapo tukawa tunatumia jiko la mkaa, lakini baadaye tukanunua na gesi bluda ambayo tunaitumia pale kwa kuongeza joto kwenye banda. Pia tukawa tumenunua na taa za kuongeza joto. Hizi pesa baada ya kuzipata, baada ya kufanya biashara, kitu ambacho imetusaidia kwa sababu tulitumbukiza yote kwenye mradi, hakuna mwanachama ambaye anasumbuliwa kwa ajili ya rejesho. Kwa hiyo faida kubwa ni kwamba hii fedha yote tuliweka kwenye mradi na imekuwa ikitusaidia kurudisha marejesho. Kwa hiyo faida sisi tutakuja kuipata mwishoni tutakapokuwa tumemaliza kurejesha marejesho, ndipo kila mwanakikundi ataweza kunufaika.
Wakati huo huo, baadhi ya wanufaika wa mikopo hiyo wameeleza furaha na shukrani zao kwa serikali ya awamu ya sita, wakieleza namna mikopo hiyo isiyo na riba imewasaidia kuinua kipato na kuimarisha maisha yao ya kila siku. Tupate nafasi ya kuwasikia baadhi ya wanufaika wa mikopo hiyo wakieleza furaha na shukrani zao kwa serikali ya awamu ya sita, wakieleza namna mikopo hiyo isiyo na riba ilivyowasaidia kuinua kipato na kuimarisha maisha yao ya kila siku.
Jina naitwa Asante Elias Mkunda, naishi hapa Dodoma, mtaa wa Chinyoya, na ni mjasiriamali, najishughulisha na shughuli ndogo ndogo, mjasiriamali wa kuuza kuku, Kwa napenda kumshukuru Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyowezesha hawa kikundi cha Angel Group ambacho kinanufaisha kupitia hizi kuku. Kwa hiyo sisi kama wadau wa Angel Group tunapenda kumshukuru Mama Samia kwa sababu imekuwa ni rahisi sana kupatikana kwa hizi kuku kutokana na shughuli zetu ambazo tunazifanya. Kwa hiyo tunapenda sana, tunamshukuru sana na tunategemea hivi vinavyofanyika basi vitafanyika kwa wingi zaidi. Kupitia mradi sisi tunaweza tunapata kuku ili tukafanye biashara. Tunapokwenda kufanya biashara tunanufaika, tunajikimu matumizi yetu ya madogo madogo kwenye ndani ya familia na mahitaji madogo madogo, ili tusiweze kupata tamaa tofauti, aidha kuiba au kukaba, kufanyaje. Hizo zinatokana na hii miradi. Labda hii miradi isingekuwepo, tusingekuwa tunafanya hizi biashara, labda tungekuwa tuna kazi nyingine ambayo ni haramu.
Afisa mtendaji wa kata Tunu Dachi anatueleza namna wanadumisha dhana ya utawala bora katika kata ya Hazina katika kuwahudumia wananchi. Eneo hili ndiyo linaonyesha taswira ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita inavyofanya kazi.
Kwa majina anaitwa Tunu Mahmudachi, afisa mtendaji wa kata ya Hazina. Upande wa kata ya Hazina, mikutano ya hadhara inafanyika na vikao vile vya kisheria vya serikali za mtaa na vikao vya kata vya kamati ya maendeleo ya kata vinafanyika kwa kila robo. Vikao vya kisheria vya mitaa vinafanyika kila mwezi na mikutano ya hadhara inafanyika kila baada ya robo, ina maana kila baada ya miezi mitatu, ambapo wananchi wanakuja wanasikiliza mikakati mbalimbali ya serikali, lakini na wao pia ni sehemu ya hiyo mikakati, kwa hiyo wanachangia katika kutoa hoja na mapendekezo yao mbalimbali. Kwa hiyo kwa upande wa swala la utawala bora, sisi tunafanya kazi zetu kwa mujibu wa utaratibu kama ambavyo kanuni za majukumu yetu yanatutaka. Ndani ya miaka 4 katika kata yangu ya Hazina hakuna migogoro mikubwa ambayo imejitokeza, na migogoro iliyopo ni ya kijamii, ya kifamilia labda sana sana, na ni michache na yenyewe. Na tuna baraza la kata ambalo linatusaidia kushughulikia masuala na mashauri mbalimbali yanayojitokeza katika migogoro hiyo. Kata yetu kama kata, sisi hatuna mapato ya kata. Lakini mapato ambayo yanasomwa ni endapo kama tumeletewa fedha kwa ajili ya miradi. Kwa hiyo taarifa hizo zinasomwa. Kwa mfano kwenye miradi ya vikundi, kama tuna miradi ya maendeleo, taarifa hizo zinasomwa kwenye mikutano ya hadhara na kwenye kamati ya maendeleo ya kata.
Mafanikio haya yanayoonekana leo ni ushahidi tosha wa dhamira ya dhati ya serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi madhubuti wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuwaletea maendeleo wa Tanzania, hususan wananchi wa kata ya Hazina. Miaka 4 ya Mama Samia imeacha alama isiyofutika, alama ya matumaini, maendeleo na mshikamano wa kweli kati ya serikali na wananchi wake. Haya ni mafanikio yatakayobaki kuwa sehemu ya historia ya taifa letu na kumbukumbu ya fahari kwa vizazi vya sasa na vijavyo.
Nikushukuru mtazamaji. Makala hii imeandaliwa na kitengo cha mawasiliano serikalini na kusomwa na mimi Nancy Kivuyo. Kwa heri.